بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea katika darasa letu katika kitabu Talkhis Sifati Salati Nabii, kitabu cha Sheikhuna al-Imam Hasanat al-Ayyam مفتي ديار الشام بل عالم ديار الإسلام الشيخ محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Tulishilia kwa mara ya mwisho tulishilia katika masala ya 49, na leo insha Allah taala tutaanza masala ya 50 mpaka tutakapoishilia insha Allah taala. Anasema rahimahullah taala, qira'atul fatihati, kusoma suratul Fatiha katika swala. Anasema al-50, yani mas'alatu al-50, thumma yaqra'u suratul Fatiha, kisha yani baada ya hayo yaliyopita kwamba anatakiwa asome a'udhu, kisha alete bismillah kwa siri katika swala za jahara, na aisome kwa siri katika swala pia ya asirriya. Baada ya a'udhu na bismillah asome suratul Fatiha. Thumma yaqra'u suratul Fatiha, kisha asome suratul Fatiha bitamamiha, kwa ukamilifu wake, mwanzo mpaka mwisho. Asisome al-Fatiha akaisoma nusu au akaisoma robo, aisome yote bitamamiha, kwa ukamilifu wake. Walbasmalata minha, na basmala bismillah aisome pamoja na hiyo al-Fatiha, asiache bismillah, asiache bismillah. Ndipo pale tunapokuwa tunawaambia wazee sisi tusipokuwa tunaidhihirisha hii bismillah, haina maana kwamba hatuisomi, tunaisoma lakini kwa siri, nyinyi hamuisikii, lakini hatuiachi, tunaisoma. Kwa nini hatuidhihirishi bismillah, tunadhihirisha alhamdulillah? Kwa kuwa ndivyo alivyosikika Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi tunazo. Hadithi ametaja al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim kutoka kwa sahaba Anas ibn Malik kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar as-Siddiq na Umar al-Faruq na Uthman kanu yaftatihuna al-qira'ata bi alhamdulillahi rabbil alamin, walikuwa wakianza kisomo kwa sauti kwa kusoma alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo bismillah wanaisoma, lakini wanaisirisha. Ikiwa ni aya hawezi akaisoma al-Fatiha kwa aya 6 wakati al-Fatiha ina aya 7. Na hata Allah kwenye Qur'ani amelitaja hilo kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba al-Fatiha ina aya 7, pale aliposema walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal-Qur'ana al-azim, tumekupa Muhammad sura yenye aya 7.
Min almathani, katika sura ambazo hurejewa rejewa kusomwa kwake mara kwa mara kila rakaa. Wal Qur'an al-azim, na tumekupa Qur'ani tukufu. Kwa hiyo ina aya 7. Asiposoma bismillah hakuisoma sura yenye aya 7. Wal basmalata minha, yani wayaqra'u al-basmalata minha, na asome basmala katika hiyo al-Fatiha. Wa hiya ruknun, na kusoma suratul Fatiha ni nguzo. Na nyinyi mnafahamu maana ya nguzo katika jengo, ikiwa ondoka nguzo limeanguka jengo. La tasihu salatu illa biha, haitosihi swala ya mtu isipokuwa kwa kusomwa sura hiyo. Illa biha ay illa biqira'ati hadhihi sura, isipokuwa kwa kusomwa sura hiyo. Haitotimu swala ya mtu kama hajasoma suratul Fatiha. Anasema rahimahullah, fayajibu ala al-aajimi hifdhuha, fayajibu, hivyo itakuwa ni wajibu au ni wajibu ala al-aajimi, kwa Waajemi. Waajemi ni wote wasiokuwa Waarabu wanaitwa Waajemi. Swahili Mbantu Mwajemi, Mzungu Mwajemi, kila asiyekuwa Mwarabu ni Mwajemi. Kwa hiyo kuna Waarabu na kuna Waajemi. Tumefahamiana vizuri hapo. Kwa hiyo wasiokuwa Waarabu wote wamewekwa kitu kimoja, hawa wanaitwa al-aajim, Waajemi, na Waarabu wanaitwa Waarabu. Na hii ni dalili kwamba jinsi ya Waarabu ni bora ya jinsi zote kwa ujumla. Ile jinsi ya Waarabu, aljins, tukizungumzia jins tunazungumzia ile jins, yani sio mmoja mmoja, tunazungumzia jins ya Waarabu ni bora kuliko jinsi isiyokuwa ya Waarabu. Upo hapo? Naam, kwa hivyo ndivyo wanavyosema ulama. Japo kuwa ukizungumzia mmoja mmoja, Makonde Muislamu bora kuliko Mquraish Abu Lahabi. Baina ya Mquraishi Abu Lahabi na Makonde wa Nanjilinji ni mbingu na ardhi. Lakini tuzungumzia ile jinsi, jinsul Arab ni bora kuliko jinsi ya wote. Kwa wazungu na nini, wa China, yule gani, takataka zote hizo ni Waajemi. Wao na sisi ni sawa, ni Waajemi, sote ni Waajemi. Asibague huu kwa ngozi yake wala yule kwa nywele zake, sote ni Waajemi. Tumeelewana vizuri hapo tukizungumzia jinsi. Ama mmoja mmoja, haya ni masala mengine. Na hata Sheikh aliposema fayajibu ala al-aajim, na yeye pia mwenye kitabu hiki ni Mwajemi, Sheikh Albani rahimahullah, sababu yeye ni Mualbania, na Albania si Waarabu, ni Waajemi. Fayajib, na Allah amegawa Waajemi na Waarabu. Lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Kwa hiyo Allah mwenyewe kagawa Waarabu na Waajemi. Lugha ile ambayo kwamba wanaisema wao ni lugha ya Kiajemi. Pale waliposema Makuraishi kwamba kuna kijana mmoja huyo Muhammad huwa anaingia kwa huyo kijana nyumbani kwake anamfundisha Qur'ani, na huyo kijana si Mwarabu asli. Kwa hiyo Allah akateremsha hii aya akalipinga lile kwamba lugha ya huyu ni lugha ya Kiajemi, hata akizungumza kile Kiarabu chake kina makosa makosa, aini haitamki vizuri, ghaini haitamki vizuri. Ndio maana pia hata sisi Waajemi pia tunatofautiana. Sisi Waajemi ambao wako kwenye kanda Bahari na fukwe zake si sawa na Mwajemi anatoka wapi huko Sumbawanga. Huyo akisema shughuli, shughuli, huwa asema shughuli, kuna shughuli ile ghaini anaikosa shughuli, asema kuna shughuli. Ana ghadhabu, ghadhabu, huwa asema ana ghadhabu, ghadhabu, ghaini. Kwa yule ni Mwajemi, amfunzaje Muhammad Qur'ani iliyokuwa wazi? Hiyo lugha ambayo wanaisema kwamba Muhammad anafunzwa na huyo bwana ni lugha ya Kiajemi Ajemi. Na hii Qur'ani hii ambayo kaja nayo Muhammad bilisanin arabiyyin mubin, imeshuka kwa lugha ya Kiarabu, Kiarabu cha wazi kabisa. Dhahiri eh? Kwa hiyo kuna Waarabu na Wajemi, na Sheikh ni Mwajemi rahimahullah ta'ala. Ili msije mkajisikia vibaya kwamba Wajemi, hata Sheikh Albani pia naye ni Mwajemi rahmatullahi ta'ala alayhi. Fayajibu ala al-aajimi hifdhuha. Na imekuja hadithi wanataja baadhi yao kufadhilisha jinsi ya Waarabu kwamba wapendeni Waarabu kwa mambo kadhaa, kwa sababu Qur'an imeshuka kwa lugha yao, mtume ni kwa lugha yao, sio kadha wa kadha kwa lugha yao. Hii hadithi ni dhaifu, bali makdhub. Ni makdhub, si kweli. Hakusema maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wapendeni Waarabu kwa mambo si matatu au manne au mangapi. Katika hayo lugha ya Qur'an ni lugha yao ya Kiarabu. Kadhalika peponi watazungumza lugha ya Kiarabu, sio na mtume wao ni Mwarabu. Sio hii hadithi dhaifu, mbovu, bali sio dhaifu, mbovu. Anasema rahimahullah, wa hiya ruknun, nayo ni nguzo al-Fatiha, la tasihhu as-salatu illa biha, haitosihi sala bila yake, yani bila hiyo suratul Fatiha. Fayajibu ala al-aajimi, hivyo ni wajibu kwa Waajemi, hifdhuha, kuihifadhi hii suratul Fatiha. Kwa nini? Sababu hakuna swala kwa asiyesoma suratu al-Fatiha. Na hadithi imekuja ametaja Imam Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba Ubada ibn Samit al-Ansari al-Khazraji Abu al-Walid radiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la salata liman lam yaqra bi fatihati al-kitab, hana swala asiyesoma suratul Fatiha, hana swala mtu huyo. Na ni sura adhim, hakuna sura katika Qur'ani ambayo itakuwa na ubora wa suratul Fatiha. Nambari 1 sura hii. Tumeelewana vizuri hapo? Na sura hii Al-Fatiha katika yale ambayo wanayataja ulama ni kwamba imebeba maana nzima ya Qur'an. Maana nzima ya Qur'an ipo katika suratul Fatiha. Kwa hiyo tukasema Fatiha imesummarize Qur'an. Si naelewa vizuri? Imetaja mitume na kazi zao. Kwenye Fatiha kuna mitume na kazi zao. Uweza ukaisoma alafu huoni mtume uko wapi sasa. Lakini kwenye macho ya ilmu anaona mtume wapo hapa wametajwa na kazi zao zimetajwa na aina za tauhidi zimetajwa hapa zote tatu. Pepo imetajwa hapa, moto hapa upo kwenye Fatiha. Lakini inahitaji miwani, miwani ya ilmu. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tajzi salatu la yaqra'u ar-rajulu fiha bifatihati al-kitab, haitakuwa imefaa swala ya yule mtu ambaye ameswali alafu hakuisoma suratul Fatiha. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira aliyotaja Imam Muslim, man salla salatan, yeyote atakayesali sala, lam yaqra fiha bifatihati alkitab, alafu katika sala yake hiyo hakuisoma suratul Fatiha, fahiya khidaj, fahiya khidaj, hiya khidaj ghairu tamam, sala yake hiyo ina mapungufu, ina mapungufu, ina mapungufu, haijatimia. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam.
Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, masala ya 51, faman lam yastati', asiyeweza yani kuisoma suratul Fatiha kwa sababu ambazo tutazitaja. Faman lam yastati', basi yeyote ambaye hakuweza kuisoma al-Fatiha, ajzaahu, itamtosheleza yeye kusema, ajzaahu, itamtosheleza yeye an yaqula, aseme subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Si huwezi wewe kuisoma al-Fatiha, mathalan ni mtu mzima amekula ujana wake, hakuwa amesoma madrasa, hiyo alikuwepo kwenye mazingira mbali na dini, kazini huko kakaa mpaka kazeeka, mwisho huko sasa akawa anakumbuka kwamba kuna Mola aliyemuumba, akataka sasa kuingia msikitini akiwa tayari ni mzee wa miaka 65, 68, 70, 81. Taka kuswali, kinaambia mzee bwana huwezi kuswali kama hujui suratul Fatiha. Tunamsomesha Fatiha, bado Fatiha haikai kichwani, haikai. Kimfundisha dakika mbili tatu zimepuruka zote, hana kitu, hawezi kusoma kwa mpangilio wa Fatiha, hana uwezo tena. Wakati huo watu mwambie bwana wewe mzee, bwana wewe ujana wako ulikuwa wapi? Kwani ulikuwa wapi wewe zama za ujana? Wewe ulikuwa wapi? Unajua kama kuna madrasa? Sasa basi ndio basi tena, shukuru Mungu. Hatuamini maneno hayo. Amekumbuka kwamba ana Allah na Allah wake ni Ghafurur Rahim, amerejea kwa Mola wake, atakiwa asapotiwe na apongezwe. Lakini sasa sura haimkai hapa. Sasa tumwambia badala ya al-Fatiha sema haya maneno, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Au wanasema ulama pia hupewa hukumu hii man lam yastati' ta'allum al-Fatiha, yule ambaye ameshindwa kujifunza suratul Fatiha kwa kuwa yeye ni hadithul ahdi bil Islam, hana muda mrefu ameingia katika Uislamu, ni Muislamu mpya, tumemsilimisha jana huyu, tumemsilimisha wakati wa saa 9 aliposlimu, lahu mali almuslimin wa alayhi ma ala almuslimin. Hiyo ndio hukumu. Akisha silimu basi ni lake yeye yale ambayo ni ya Waislamu, yeye pia ni yake. Wa alayhi, na yatakuwa dhidi yake ma ala almuslimin, yale ambayo yako dhidi ya Waislamu tayari. Kwa kama Waislamu watakiwa waingie msikitini al-asr wasali, na yeye pia atakiwa aingie msikitini al-asr wasali. Kama Waislamu watakiwa wasome al-Fatiha, na yeye pia atakiwa asome al-Fatiha. Lakini jamani, amesilimu tu masaa matatu, amesilimu juzi, ana wiki huyu bado al-Fatiha haijamkaa. Kama bado al-Fatiha haijamkaa, hatumwambii kwamba acha kuswali mpaka ujue al-Fatiha kama anavyosema baadhi ya watu, si sawa sawa. Tunamwambia ingia msikitini mswali hivyo hivyo, wewe nenda tu rukuu, sujudu hivyo hivyo, sema haya maneno subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, kwenye rukuu, kwenye sujudu, kwenye kadha. Huku tunamfunza, huku tunaendelea kumfunza. Hapa hii inaitwa rukuu. Rukuu unashika mikono hivi kwenye magoti, uso wako unauelekeza hivi, mgongo wako utakiwa unyooke sawa sawa, usipinde kadha. Na hapa watu husema subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Tunamfundisha kwa muda wa kuwa bado hajamkaa, basi haya mepesi tunamhifadhisha, huku tunaendelea kumfunza al-Fatiha na taratibu zake. Na hili lina ushahidi na hadithi ametaja alimamu Abu Daud na alimamu Tirmidhi Na akasema al-Imam Tirmidhi hadithu yake hii hadithun hasan, hadithi ya Rifaa, hadithi ya sahaba Rifaa ibn Rafi', Rifaa ibn Rafi' radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam allama rajula as-sala, alimfunza bwana mmoja swala. Faqala, akamwambia, idha kana ma'aka Qur'an faqra, kama unayo Qur'ani kifuani mwako umehifadhi basi isome, wa illa, kama huna, fahmadillaha, basi mhimidi Allah, wakabbiruhu, na mtukuze, wahallilhu, na mtakase kwa kusema la ilaha illa Allah, thumma rka, kisha rukuu. Ndio haya hapa ambayo imekuja katika hadithi, subhanallah walhamdulillah la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Tumeelewana vizuri hapo? Tayib. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, mas'ala ya 52, was-sunnatu fi qira'atiha an yuqatti'aha ayatan ayatan yaqifu ala ra'si kulli ayatin fayaqul bismillahir rahmanir rahim, thumma yaqifu thumma yaqul alhamdulillahi rabbil alamin, thumma yaqifu thumma yaqul arrahmanir rahim, thumma yaqifu thumma yaqul maliki yawmiddin, thumma yaqifu, wa hakadha ila akhiriha. Anasema rahimahullah, wasunnatu, na kilicho sunna, fi qiraatiha, katika kuisoma kwake hii al-Fatiha, taratibu yake katika sunna, an yuqatti'aha ayatan ayatan, aikate hii suratul Fatiha kwa kusoma aya moja moja, ayatan ayatan, yani aya baada ya aya, ndiyo sunna. Yaqifu ala ra'si kulli aya, asimame kila aya inapoishilia. Fayaqul, aseme kwa mfano bismillahir rahmanir rahim, amenyamaza. Thumma yaqif, kisha asimame hapo. Thumma yaqul, kisha aseme alhamdulillahi rabbil alamin, thumma yaqif, kisha asimame. Thumma yaqul, kisha aseme arrahmanir rahim, thumma yaqif, kisha asimame. Thumma yaqul, kisha aseme maliki yawmiddin, thumma yaqif, kisha asimame. Wa hakadha, aendelee kusoma hivi hivi ila akhiriha, mpaka mwisho wake. Na wanawazuoni ambao wanaitwa ulamaul qiraat, wanawazuoni wa qiraa, qiraat zile za Qur'an. Qur'an imekuja kwenye qiraat nyingi. Kwa hiyo wako maulama wa Qur'an ambao wao wanadili na Qur'an, wanaitwa ulamaul qiraat. Wanaita aina hii ya kusimama katika kila aya katika hii sura, wanaita wakfu wa aina hii. Wakfu ni kule kituo cha kusimama, kituo wakfu, wanakiita wakfu sunna. Wanazuoni wa qiraa, wakfu hizi za alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, anasimama kwenye kila aya. Wakfu hii wanaita wakfu sunna. Na ukisoma kwenye Qur'ani kuna wakfu jaiz, Yani inajuzu kusimama na inajuzu kuendelea sehemu hii. Kuna wakfu lazim, lazima usimame sehemu hiyo, usiendelee. Ukiendelea utaiharibu maana aya hii, na aya hii utaleta maana isiyokuwa ndio. Kwa hiyo wanakuambia hii ni wakfu lazim, lazima usimame hapo. Hawa ni wanazuoni wa qiraa, wako wengi tangu zamani. Mfano vile al-Imam Jamaluddin As-Sakhawi katika ulama al-qiraat anaitwa Jamaluddin As-Sakhawi. Kadhalika katika ulama al-qiraat ana al-Imam Abu Amr ad-Dani, Abu Amri ad-Dani, wanazuoni wa karne ya 5. Abu Amri ad-Dani ambaye jina lake anaitwa Uthman bin Said bin Uthman bin Said, mwanazuoni wa Spain, Spain, Andalus. Abu Amr ad-Dani mwanazuoni wa Andalus, Spain. Abu Amr, babake Amri, jina lake anaitwa Uthman ibn Said ibn Uthman ibn Said ibn Amr ibn Umar al-Umawi. Na zamani alikuwa akiitwa kwa Ibn Sayrafi, alishuhurika kwa jina hilo Ibn Sayrafi. Hawa wote ni katika ulama al-qiraat, huambii kitu kwenye qiraa za Qur'an. Aya hii itakusoma hivi, mara ataibadilisha atasoma hivi, kwa mujibu wa vile viraa ambavyo kama vinasihi. Pia maarufu mwingine Ibn al-Jazari, Ibn al-Jazari. Na kule mitaa ya Mbagala kuna shule inaitwa Ibn Jazar. Ibn Jazar ndio huyu anayemkusudia Ibn al-Jazar, na jina lake anaitwa Abul Khair. Ibn Jazar anaitwa Abul Khair Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad tena ibn Ali ibn Yusuf. Kwa Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ali bin Yusuf, katika wanawazuoni wa viraa ya Qur'an. Hawa ni katika ulama al-qiraat walioshuhurika: Jamaluddin Sakhawi, Abu Amr ad-Dani, Ibn Jazar na wengineo. Kwa hiyo wakfu zilizotajwa katika hii sura wanaziita wakfu sunna, kwa kuwa sunna ndivyo Mtume alivyokuwa akisoma suratu al-Fatiha. Anasema rahimahullah, وهكذا كانت قراءة النبي صلى الله عليه وسلم كلها, na hivi ndivyo kilivyokuwa kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam chote kilikuwa katika sura hii. Nasoma aya aya, yaqifu ala ruusi al-ayi, anasimama mwishoni mwa kila aya. Ai wingi wa neno aya. Wala yasiluha bima ba'daha, wala hakuwa akiunganisha aya kwa aya inayofuata, hakuwa akiunganisha yeye sallallahu alaihi wasallam. Wa in kanat mutaalliqata almaana biha, hata kama aya hiyo ambayo hakuiunganisha imefungamana kimaana na aya ambayo kwamba ameishilia kuisoma, hata kama kuna bado mnasaba upo, lakini alikuwa akikoma kwenye kikomo cha aya, hakuwa akiunganisha. Umeelewa? Hata kama aya ya mbele ina mnasaba na aya ya nyuma, hakuwa akiziunganisha, ndio maana yake. Ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula, zina mnasaba hizi. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, zina mnasaba. Ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alam yajidka yatiman faawa, ina mnasaba. Wawajadaka dallan fahada, ina mnasaba. Wawajadaka ailan faaghna, ina mnasaba. Hakuwa kiziunganisha. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, mas'ala ya 53, wa yajuzu qira'atuha, na inafaa kuisoma hiyo al-Fatiha katika aya hii ukasema maliki au ukasema maliki, pia inafaa. Na hiki ni qiraa wanasema ulama thabita, kimethibiti, mutawatira, tena kimepokelewa kwa wengi, kutoka kwa wengi, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba alikuwa akisoma maliki yaumiddin, maliki yaumiddin, zote hizo zimekuja. Mpaka akasema Ibn al-Jazari katika kitabu chake Tahbiru at-Taysir, qaraa Asim wal-Kisai, amesoma Asim katika wanazuoni wa qiraa pia, na Imamu al-Kisai wa Yaqub pamoja na Yaqub wa Khalaf na Khalaf, Maliki bil alif, walisoma hivyo katika usomaji wao, Maliki walisoma hivyo. Wa qaraa al-baqun, na wengine katika qurra walisoma Maliki yaumiddin. Kwa hiyo yote haya yapo, tupo hapo. Naam. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, qira'atu al-muqtadi laha, usomaji wa anayeongozwa kuisoma hiyo suratul Fatiha. Laha dhamiri rejea kwenye al-Fatiha, qira'atu al-muqtadi li surati al-Fatiha, usomi au usomaji wa muqtadi, mwenye kumuiga na kumfuata imam, laha, kuisoma hiyo suratu al-Fatiha. Kukoje hapa? Je, maamuma naye vipi kwenye Fatiha? Masala ya 54 anasema rahimahullahu ta'ala, wayajibu ala almuqtadi, na ni wajibu kwa anayefuata imam, ay yaqra'aha, aisome suratul Fatiha, waraa al-imam fi sirriya, nyuma ya imamu wake katika swala za siri, dhuhur wal asr. Wa fil jahriyati aidha, pia katika swala za jahara, pia katika swala za jahara, swala za kudhihirisha kisomo, al-maghrib, al-isha. Illa yasma' qira'ata al-imam, kama hatosikia kisomo cha imam. Imamu anasalisha, anasoma al-Fatiha, maamuma ambaye hasikii kisomo cha imamu ni wajibu wake aisome al-Fatiha. Na hili hutokea ya ima msikiti mkubwa, sauti ya imamu ni hafifu, haiwafikii baadhi ya maamuma kusikia suratul Fatiha. Wale wasiosikia al-Fatiha ya imam watakiwa wasome al-Fatiha yao. Au kulikuwa na speaker na inasikika mbali, umeme ukakatika, ikawa maamuma wa nyuma hawamsikii tena imam, hawa wajibu wasome al-Fatiha yao. Anasema wajibu ala al-muqtadi, na ni wajib kwa anayefuata imam, an yaqra'aha, aisome sura hiyo, waraa al-imam, nyuma ya imamu wake, fi sirriya, katika sala ya kusirisha, sala ya siri kama vile dhuhur wal asr, ambayo imam hasomi al-Fatiha kwa sauti. Wa fil jahriyati aidha, pia katika sala za jahra, illa yasma' qira'at al-imam, kama maamuma huyu hasikii kisomo cha imam, au sakata hadha ba'da faraghihi minha saktatan, au sakata hadha ba'da faraghihi minha Saktatan, au kama huyu imamu atanyamaza baada faraghihi, baada ya kumaliza kwake, minha, kuisoma sura hiyo, saktatan, kinyamazo fulani. Wako baadhi ya maimamu wakishamaliza al-Fatiha, wala dhallin, amin, ananyamaza kidogo kwa kitambo cha kuwaruhusu maamuma na wao waisome al-Fatiha yao. Na hili limesemwa na wanawazuoni na limewekewa hadithi, lakini hadithi yenyewe haiko sahihi. Liyatamakkana fiha almuqtadi, ili kwa kinyamazo hicho aweze na amakinike almuqtadi, yule anayemfuata imamu, min qira'atiha, kuisoma hiyo al-Fatiha, ili aweze almuqtadi kuisoma hiyo al-Fatiha kwa kinyamazo hicho kilichotoka kwa nani? Kwa imamu wake. Kisha akaweka alama ya mshangao. Unaiona alama ya mshangao hiyo? Min qira'atiha inaitwa alamatu taajubi ni lugha ya Kiarabu, alamatu taajubi, alama ya kustaajabu. Kwa nini ameweka hiyo alama? Asema wa in kunna nara, ijapokuwa sisi tunaonelea kielimu, anna hadha sukuta, ya kwamba kinyamazo hiki cha imamu akimaliza al-Fatiha yake ananyamaza kimya kidogo. Wa in kunna nara, ijapokuwa sisi tunaonelea kielimu, anna hadha sukuta, kwamba kunyamaza huku lam yathbut fi sunna, hakuja thibiti katika sunna, hakuna dalili kwamba imamu anyamaze, na kama kuna hadithi yategemea hadithi hiyo ni dhaifu. Qultu, kwenye hamish anasema waqad dhakartu mustanada man dhahaba ilayhi, na nimeshataja egemeo la wale waliokwenda kwenye madhehebu hii ya kwamba imamu anyamaze kidogo ili awape fursa maamuma na wao wasome al-Fatiha. Anasema Sheikh, nimeshataja egemeo, yani wanaloliegemea wale waliokwenda kwenye madhehebu haya, wama yuraddu alayhi, na raddi wanaojibiwa juu yake. Nimetaja hilo fi silsilati al-ahadithi dhaifa, katika cheni na mlolongo wa kuzitaja hadithi dhaifu, nambari 546, nambari 547, juzuu ya pili ukurasa wa 23 24 mpaka ukurasa wa 26, chapa ya Maktabatul Maarif. Anayetaka kwa urefu wake arejee huko. Tumeelewana vizuri hapa? Tayeb. Kwa hiyo imam ni maamuma ataisoma al-Fatiha wajib wujuban nyuma ya imamu wake katika swala za siri. Kwa hiyo dhuhuri alasiri, wewe usiseme kwamba ananyamaza kimya, al-Fatiha ya imamu itakuwa ni al-Fatiha yangu. Kadhalika kwenye swala ya jahriya kama humsikii imamu, au kwenye raka mbili za mwisho ambazo imamu hasomi suratu al-Fatiha kwa sauti, soma yako kama yeye ambavyo anaisoma yake. Ile Fatiha yake ambayo anaisoma kwa sauti ukawa umeisikia, ukawa unaifuatilizishia, unaifuatiliza ile, unasoma alhamdulillah, wewe uko naye na wewe kama vile uliyeisoma. Na ndio maana ukitikia akisema wala dhalin, wewe unaitikia amin. Aliitikia amina ni sawa na aliomba dua. Aliitikia amin ni sawa na aliyeomba dua, yani sawa na aliyesema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki. Ukisema amin na ni sawa na aliyesoma hiyo sura al-Fatiha. Kama ambavyo wanaitikia amina kwenye dua ya kawaida, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun amin waj'alna lilmuttaqina imama amin rabbana warzuqna rabbana hab lana rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana qina adhaban nar. Wewe utikia amin ni sawa na aliyesema rabbana atina fi dunya hasana. Ushahidi uko wapi? Kwenye Qur'an, kwamba aliomba dua ni sawa na aliitika dua ni sawa na aliomba dua.
Musa ameomba dua kwa Allah. Musa ibn Imran alayhi salam, Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya Rabbana liyudillu an sabilik Rabbana itmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'adhab al'alim. Harun alikuwa akiitikia amin amin. Ewe Mola wetu, ewe Mola wetu mlezi, hakika wewe umempa Firaun na watu wake mapambo katika maisha haya ya dunia, umewapa majumba, umewapa vipango vya kifahari, umewapa watumwa, mapambo yote hayo umewapa. Ewe Mola wetu, haya pamoja na yote haya wanaendelea kupotea katika njia yako. Ewe Allah, itmis ala amwalihim, zigharikishe mali zao, zipe itlaf, uharibifu, ziharibikilie mbali, au zigeuze mawe, ziwe mawe wasinufaike nayo. Naendelea kutia ugumu katika mioyo yao, kwani hawa hawatoendelea kuamini mpaka waone adhabu kali. Kwa alikuwa akisema haya, Harun akiitika amin amin amin. Alafu Allah akasemaje? Qad ujibat da'watukuma fastajiba wala tattabi'anni sabila alladhina la ya'lamun. Qad ujibat da'watukuma, yamekubaliwa maombi yenu nyinyi wawili. Waliomba wangapi? Waliomba ni Musa, lakini pale alipokuwa Harun ameitika amin, na yeye akawa ni sawa na aliyeomba. Dhahiri tayib.